Kitoto cha mbwa mfano ameshazaa sasa.
Ndio.
Kitoto cha mbwa kimoja kinauzwa kwa shilingi ngapi?
Mbwa akishazaa tunatunza watoto, bei zake huwa zinaanzia milioni 1, milioni 1.5 mpaka milioni 2 kuendelea, kutokana na aina ya mbwa na ubora ule mbwa.
Mbwa anauzwa milioni 1 mdogo.
Na mdogo anakula na nyama za kuku.
Anamnunulia mpaka mayai ya kuku
Yaani ni mbwa ambaye anatakiwa apate mahitaji ya msingi ya kumwezesha akue, ikiwepo ni pamoja na nyama, ikiwa ni pamoja na chakula chake maalum. Ya bajeti ya mbwa mmoja kwa mwezi anaweza akatumia 150,000 mpaka 180,000 kwa mwezi.
kwa mwezi. Kwa hiyo tukipiga kwa miaka 2 manake amekula
Kidogo gharama yake imechangamka.
lakini kama ulibahatika kumuona mnyama simba, basi nikuhadithie tu kwamba kuna mbwa ambaye ana ukubwa ambao unafanana na simba, na ukubwa huo huenda hata simba mwenyewe asimfikie au wakawa wako sawa, pengine manyoya tu ndo anataka kukosekana kwa ukubwa wa simba. Huyu ni mbwa ambaye anaonekana hapa, ni mmoja kati ya mbwa ambao wapo Tanzania na wanafugwa hapa na Mtanzania. Na sehemu gani unaweza kujiuliza? Ni pale ambapo nasema makao makuu ya nchi Dodoma, ndipo alipo mbwa huyu. Sasa ngoja asimame huyo mbwa alafu umuone kwa uzuri kabisa. Ukimuona ni kama simba, ukubwa wake na vitu kama hivyo. Ngoja amsimamishe hapo alafu tuweze kumuona, umuone kwa uzuri kabisa. Tumuone kwa uzuri kabisa. Ehe, huyu ndo mbwa mwenyewe ambaye unaweza kumuona ukubwa huu. Kama ushawahi kumuona simba, na unaweza kaona simba mwenyewe alivyo, hata sauti yake ukisikia ni sauti ambayo ni ya mamlaka kabisa. Bwana, tuzungumze na mfugaji mwenyewe atuambie kuhusiana na mbwa huyu ambaye ukiangalia ukubwa wake ni kama simba kabisa. Si unaona eh? Huo ndio ukubwa wa mbwa wenyewe ambaye anafugwa. Mbwa wa Uswahilini wanaingia kama mara 10 hivi ndio unakutana na mbwa wa aina hii. Kiongozi, mambo vipi?
Safi kaka, habari za leo?
Safi, mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema. Habari za shughuli?
Safi kabisa. Hebu tuambie unaitwa nani na wewe ni mfugaji wa mbwa kutoka Dodoma.
Ndio.
Hii kazi ya mbwa, kumfuga mbwa kama huyu, watu wangetaka kufahamu ukubwa wa mbwa huyu ni kitu gani ambacho kilikushawishi uanze kufuga mbwa? Kwanza mbwa anaitwa nani na ni aina gani ya mbwa hawa?
Asante. Kwa majina anaitwa Bwana Anthony Masawe, kwa jina la ufugaji najulikana kwa jina la Masawe Kennel. Nipo Dodoma Msalato, na nipo kwenye ufugaji wa mbwa wa aina tofauti tofauti. Mojawapo kati ya mbwa ambao huwaga na wafuga ni aina hii hapa mnayoiona hapa mbele yenu, ambayo ni breed ya Boerboel.
Waitwa Boa Bull.
Boerboel. Ehe, na jina lake huyu anaitwa Uhuru. Uhuru ndio jina lake, na ni jamii ambayo ni large breed ambayo asili yake ni South Africa. Kwa hapa Tanzania wanapatikana, lakini kwa mimi na breed ya aina hii ya Boerboel nina German Shepherd na pia nina German na nani Rottweiler. Kwa hiyo ninayo kama aina tatu hivi za aina za mbwa. Kwa sasa hivi yuko huyu, lakini baadaye watakuja wale wengine na nyumbani wako wa aina hizo.
Kwa hiyo una mbwa pia wale wadogo wadogo wa jamii hii.
Wapo wadogo wale wa matumizi ya ndani kama mapambo wapo, lakini pia wale watu ambao wamewafahamu kwa jina maarufu kama mbwa wa kipolisi ambao ni German Shepherd wapo, na pia kuna wale mbwa wanaosifika kwa ulinzi ambao ni mbwa wako serious sana kwenye swala la ulinzi, wanaitwa Rottweiler ama wengine mshazoea kuwaita kama jina la Rot, na wenyewe wapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunao matumizi, tunao aina tofauti kutokana na matumizi ya mhitaji anayehitaji kwamba anataka mbwa wa namna gani.
Aina ya mbwa huyu ni aina ya mbwa wa aina gani?
Ndio.
Ni mbwa wa mlinzi au mtu aina gani? Maana umezungumza aina tofauti ya mbwa.
Ndio. Huyu ni mbwa wa ulinzi, pia ni mbwa anayefaa kukaa shambani kwa ajili ya ulinzi wa mifugo, na pia ni mbwa kwa ajili ya familia, ulinzi wa familia. Pia ni mbwa rafiki kwa ajili ya jamii na wanafamilia. Kwa hiyo ni mbwa ambayo yuko social kabisa kwa ajili ya mazingira ambayo huwa yupo.
Mfano kama ikihitaji mtu kumnunua huyo mbwa, itamchukua muda gani mpaka akamzoea akawa rafiki yake kama ilivyo wewe ambaye unampa chakula na akudhuru vyovyote?
Ndio. Okay. Kwa mbwa akiwa mdogo ni pale tu utakapoweza kumpatia huduma mara moja mbili tatu, huduma ambayo ni ya chakula, huduma.
Ya kumpetipeti mbwa anakuzoea, na akisha kuzoea anakujua kabisa sasa huyu ni mmiliki mpya. Aidha kama umemnunua akiwa mkubwa, inakuchukua ni muda kidogo wa kuanza kuzoeana naye kwa kumpa zile huduma za muhimu. Huwa tunasema ukianza kumpa chakula, ukawa unamuita jina lake, ukawa unamfunga kamba shingoni, unatembea tembea naye, lakini huwa mbwa anabadilika mazingira haraka sana, kutoka mazingira moja kwenda mazingira mengine. Kwa hiyo ukishaenda nako, ukishakuwa naye nyumbani kwako, kama mmemtoa kwa mmiliki wa kwanza kwenda kwa mmiliki wa pili, si kazi ngumu sana kukuzoea, endapo tutakuwa unampa huduma ya kumjali, akakuona kabisa sasa huyu ni rafiki yangu na huyu ndo bosi wangu mpya. Kwa hiyo anakufahamu na anakuheshimu kabisa moja kwa moja.
Watu ambao wana familia, inawezekana ikawa hatari, wala pengine kuna watu wageni wanaingia pale ndani, kuna mbwa mkubwa kama huyo, kuna watoto.
Ndio.
Usalama wao kwa mbwa huyu ni upi haswa?
Mbwa huyu unavyomuona hapa ni mkali kwa mgeni, ni mkali kwa mtu ambaye hamfahamu, lakini mbwa huyu ni mpole na ni rafiki kwa wanafamilia. Mimi nyumbani na watoto wadogo huwa wanacheza naye, wanampanda kama farasi. Kwa watoto wa nyumbani au kwa watu wa nyumbani, mbwa hana shida yoyote. Cha msingi tu watu wa nyumbani wawe wanamtunza vizuri na kumjali, wasimnyanyapae. Kwa hiyo mbwa ni rafiki sana kwa watu ambao wameshawazoea, kwa sababu akishanusa harufu ya watu wa nyumbani haina shida yoyote. Mbwa rafiki kabisa.
Ni unapataga changamoto kuhusiana na mbwa huyu kwa sababu ukubwa wake ni kama simba, na wewe unamfuga mbwa ambaye ana ukubwa kama wa simba. Watu kushangaa, watu kukuona mtu wa ajabu kufuga mbwa kama huyu, ikoje hiyo?
Kwa mbwa huyu ambaye kikawaida bado anaendelea kukua, kwa sababu kwanza ndo ana miaka 2. Kwa hiyo mpaka atakapofikisha miaka 3 atakuwa ameshakuwa zaidi ya hapa. Fahari ninayoona tu ni kwamba watu wanamfurahia, na mimi napenda sana kuwa na mbwa ambaye anawavutia watu wengi, basi ananifurahisha tu na hana shida yoyote, na yeye mwenyewe ni fahari kwa watu. Kwa hiyo anakuwa kama kivutio.
Kwa hiyo umefanya kama maonyesho sasa.
Amekuwa tu ni kama brandi ambayo kila mtu anapenda kumuona na kila mtu anatamani kuwa na mbwa ambaye ni mkubwa kama hivi nyumbani kwake.
Ulimpata kwa staili gani? Ulienda South Africa au anapatikana hapa Tanzania?
Hawa wanapatikana Tanzania, lakini pia kwa kuwa asili yao ni South Africa, kule ndo soko kubwa lilipo. Mimi huyu nilimnunua akiwa mdogo, miezi 2, nikaja nikamtunza vizuri, nikamlea vizuri, amekuwa kama alivyo na anaendelea kukua. Kwa hiyo mbwa anakuwa ni mdogo, unamtunza vizuri na mbwa anakuwa vizuri kabisa.
Kwa gharama ambayo mpaka sasa hivi toko namtunza mpaka sasa, unaweza kuwa umetumia kama kiasi gani cha kumlisha mpaka miaka hiyo miwili ambayo umemtunza?
Ndio. Okay, kwa kawaida gharama za kulisha mbwa ni nadra sana mtu kuweza kuziwekea kumbukumbu, kwa sisi ambao tunawatunza mbwa kwa mapenzi. Kwa kuwa kuna mapenzi ndani yake, kwa hiyo gharama zinatofautiana. Leo ukiamua umefurahishwa na mnunulia kitu fulani, sasa ni ngumu sana kuweza kukadiria zile bei za matunzo. Lakini pia gharama ya kutunza sio ndogo wala sio kubwa, ni gharama ya wastani. Kwa mtu ambaye ana mapenzi anaweza akamudu kumtunza mbwa kama huyu.
Kwa mwezi kama shilingi ngapi unaweza kumtumia? Na anakula nini
Kwa mbwa, tukisemea bajeti ya mbwa mmoja kwa mwezi anaweza akatumia 150,000 mpaka 180,000 kwa mwezi.
kwa mwezi? Kwa hiyo tukipiga kwa miaka miwili manake amekula
Kidogo gharama yake imechangamka.
100,000.
150,000 mpaka 180,000 anaweza akatumia tu kwa kuishi vizuri.
Kwa hiyo hapo tukipiga mahesabu kwa miaka miwili ni kama anaelekea kama milioni 4-5 hivi.
Ikiwa ni chakula, gharama kidogo, gharama.
Na wewe kumuuza utamuuzaje kama ni kumuuza kwa miaka hiyo miwili?
Sasa kwa huyu tayari yupo kwenye project za, wanasema huyu yupo kwenye uzalishaji. Kwa hiyo akitokea mtu akamtaka itamgharimu kidogo, lakini target ni kwamba nimeshamkuza tokea akiwa mdogo kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo nikishawazalisha watoto ndo naweza kuwauza, lakini kwa huyu hapa gharama yake inakuwa ni juu kwa mtu anayemtaka kama alivyo sasa hivi. Kwa hiyo gharama yake kidogo inaweza ikawa imechangamka, lakini ushauri ni kwamba ukimnunua akiwa mdogo gharama inakuwa ni ndogo, wewe utaenda kupambana kwenye kumlisha. Kwa hiyo kama hivyo.
Nataka kumleta mbwa koko. Nataka azalishe kwa kupitia mbwa nipate ile mbegu zake. Kwa maana ubora wa mbwa kama huyu apatikane kwa mbwa koko. Huyu mbwa anawezekana akampanda mbwa koko au atamdharau na kuona kama sio jamii yake.
Kumpanda anaweza kumpanda, lakini kwa sisi ambao tuko kwenye swala la uzalishaji hatuwezi kufanya hivyo, kwa sababu tutakuwa tunatengeneza kitu ambacho ni sawasawa umechukua kitu cha thamani kuweka sehemu ambapo hamna thamani. Kwa hiyo pia tunapiga sana vita swala la cross breeding. Kucross mbwa aina fulani kwenda kwa aina fulani ni mbaya, kwa sababu unakuwa unatengeneza kitu, unadhoofisha kwanza ile mbegu. Mbegu hii utakuwa umeidhoofisha, lakini pia utakuwa umezalisha kitu ambacho hatutajua ni machotara. Yaani unakuwa unatengeneza chotara ambayo sasa hatujui kwamba ni iko kwenye uhalisia wa kienyeji ama wa kisasa. Kwa hiyo tunashauri aina hii ya mbwa unayemuona hapa azalishwe na aina ya mbwa huyo huyo, ili tuendelee kukuza kile kizazi chake na kuendelea kuboresha ile mbegu yake.
Sasa huoni kwamba inawezekana mkatengeneza kitu ambacho kaa kizuri, kwa sababu umezungumzia tabia za mbwa. Kuna watu wengine ni marafiki na watu, ni wawindaji, ni watu ambao ni mbwa ambao wanahusika kwenye vitu fulani.
Ndio.
Mkichanganya pengine mnaweza kupata testi nzuri sana ambayo inaweza ikazalisha kitu kingine ambacho kikaa cha kipekee sana, kama endapo kitokea kitu kama hicho.
Sawa kabisa. Kuchanganya unaweza ukachanganya, lakini lazima uangalie aina ya mbegu unayotaka kuichanganyia. Aidha unataka kuchanganya mbegu hii, lazima utafute mbegu kubwa zaidi ya hii ili uweze kupata kitu kizuri zaidi. Lakini ukitafuta mbegu iliyo kama ni jike akiwa mdogo zaidi ya huyu, ama ikawa ni mbegu ambayo ni ndogo zaidi ya hii, unaharibu. Tunaharibu, tunapoteza ile maana ya halisi ya mbwa.
Kwa hiyo unaniambia kuna mbwa zaidi ya huyu, mkubwa zaidi ya huyu, na wanapatikana wapi?
Kutokana na koo, kuna koo za hawa wanakuwa ni size ambayo hawapishani sana, lakini wote wanakuwa ni miili mikubwa. Kwa hiyo lazima Boerboel wapandishwe na Boerboel. Aidha sasa utafute kama utapata Boerboel ambaye atakuwa na mwili mkubwa, sababu wanatofautiana katika vimo vya ukuaji au katika ile line ya mbwa mwenyewe. Kwa hiyo kuna kama hawa mnavyoona kwamba huyu ni mrefu, ni mkubwa. Sasa inawezekana hata kuna mwingine labda akawa mrefu zaidi au akawa amepanuka zaidi, lakini wanasema kwamba ni Boerboel kwa Boerboel. Usicross Boerboel kwa mbwa aina nyingine, kwa sababu utakuwa umetoa ile maana yake.
Hujawahi kuwa na hofu kwamba huenda unaweza ukamwacha nyumbani akafanya tukio ambalo hukulitegemea kwa wakati huo, pengine akajeruhi watoto au mtu yoyote, na ukapata changamoto kuhusiana na hicho, kwa sababu huyu ni mbwa mkubwa sana, tofauti na mbwa ambao tumewazoea? Hujawahi kuwa na hofu wa kiasi hicho?
Hapana, kama nilivyoeleza pale awali, ni mbwa ambaye ni rafiki sana wa mtu. Kwa watu ambao ameshawafahamu na wana kama ni watu wa nyumbani, ni rafiki sana. Mimi na watoto wadogo huwa wanatoka wanamkamata, wanaangalia meno, wanamshika popote pale, kashawajua ni watoto wa nyumbani, na wanapokuwa wanampetipeti anakuwa anaonyesha upendo zaidi. Kwa hiyo mbwa huwa ana akili ya kujua kabisa huyu ni mtu ambaye ananijali na mimi lazima nimjali, na anaweza akawatetea pia. Unaweza kaja ukataka kumshambulia mtoto akaja akakushambulia wewe. Kwa hiyo ni mbwa ambaye ni rafiki, ila kwa watu ambao ni wa mazingira pale pale nyumbani kwake ama mazingira ya watu ambao wanamzunguka mara kwa mara. Lakini kama hajawahi kukuona, hajakuzoea, kaa naye mbali.
Kwa hapa Tanzania kuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukapata mbwa hawa zaidi ya Dodoma?
Kimsingi kwa sisi wafugaji wa mbwa, breed hizi zimeenea karibia Tanzania nzima. Sasa kinachotakiwa tu ni kuangalia quality nzuri. Lakini kwa mikoa yote Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, karibia Tanzania nzima breed zinapatikana, ila zinatofautiana tu katika ule ubora wake.
Hebu zungumzie ubora wa mbwa huyu.
Ubora wa mbwa huyu bwana, kwa kweli ni kati ya moja ya mbwa ambao ni giant, ni mbwa ambaye ni bora na ni mbwa ambaye amejitosheleza, amesheheni kila aina ya sifa inayotakiwa kwa mbwa mkubwa. Kwa hiyo ni mbwa yuko vizuri.
Anakula chakula gani?
Chakula, wanakula chakula chao maalum, tunawapa dry food, ni chakula ambacho kimekaushwa, wanatengeneza viwandani, kinachokuwa na kila aina ya virutubisho na kila aina ya ukuaji, ya ukuzi. Kwa hiyo tunampa kile, anakula na nyama mbichi ambayo ni nyama freshi, pia wanakula na mayai. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo mayai ya kuku kabisa, mayai ya kuku haya
Mayai ya kuku. Kuna yani kuku, mbwa anamnunulia mpaka mayai ya kuku.
anakula na nyama za kuku. Yaani ni mbwa ambaye anatakiwa apate mahitaji ya msingi ya kumwezesha akue, ikiwepo ni pamoja na nyama, ikiwa ni pamoja na chakula chake maalum. Pia bahati nzuri kipo, ningeweza kukuonyesha sema kiko pale kidogo, kuna chakula chake maalum.
Ndio.
Kwa hiyo ukishachota tu pale kwenye mfuko, unamwekea kwenye bakuli, anakula, unamwekea na maji ya kunywa, maisha yanaendelea.
Kwa siku anakula mara ngapi?
Kwa siku anakula mara mbili kubwa, asubuhi na mara mbili, ila kwa portion ile ile ya mlo mmoja unaigawa mara mbili.
Asubuhi na usiku. Okay.
Ehe, ndio.
Ikitokea labda hajala, ni madhara gani ambayo yanaweza katokea?
Tokea kama ajala kuwa kuna sababu maalum kwamba ajala kwa sababu gani, lakini kama ikitokea kwamba umemnyima kwa makusudi, unamdhoofisha kiafya. Japokuwa mbwa anaweza akavumilia hata masaa 48 bila kula, lakini utakuwa umemdhoofisha kiafya na pia utakuwa umempa stress. Na sisi hatupendi mbwa ashinde kwa sababu tumemfuga ili tuweze kumlea na aweze kuishi maisha yake kwa raha na kwa starehe zake anazozihitaji yeye tumpe. Kwa hiyo sio rahisi kumnyima chakula kwa makusudi, labda kuwa kuna sababu maalum.
Kuna kitu umekizungumzia hapa.
Ndio,
Ana miaka 2.
ndio.
Unategemea afikishe miaka mingapi?
Ni mbwa mpaka aje akomae, azeeke, awe mzee na hatimaye kupelekea kufa kwake. Mbwa anakaa miaka 15, 17 mpaka 18 akiwa anakula vizuri, akiwa anatunzwa vizuri, anaweza kukaa miaka 15 mpaka 18.
Mbwa akiletwa mbwa kwa ajili ya kupata mbegu ya mbwa wako, ina maana kwamba hata wanakulipa au unawapa tu ofa?
Ndio. Hapana, kuna gharama anachajiwa, kwa sababu mbwa kama huyu mpaka kumwandaa aweze kuja kuwa dume kwa ajili ya mbegu au kwa ajili ya uzalishaji, kuna gharama tunazotumia kwenye kulisha. Kwa hiyo lazima achangie ile gharama, ambapo sio kiasi kikubwa sana, lakini lazima achangie, sio bure.
Kwa kumalizia sasa,
Naam.
Watanzania unawaambiaje kuhusiana na ufugaji wa mbwa, hasa mbwa hawa wakubwa kama simba, kwa sababu hakuna tofauti kati ya mbwa huyu na simba ukikutana naye msituni huko, pengine kwa sababu ya machumachuma watu wasimuone vizuri, lakini bila shaka watu watakuwa wanaona ukubwa huu. Ukimwona simba unaona huu ndo ukubwa wa simba mwenyewe, lakini huyu ni mbwa. Inawezekana mtu akasema hii huyu mbwa vipi? Watu changamoto zake wanavyokuona, wanakuona mtu aina gani kuwa mfugaji wa mbwa wakubwa kiasi hiki?
Kwa kweli ufugaji wa mbwa ni mapenzi. Kwanza inaanzaga na mapenzi, kama mtu anavyopenda kufuga ng'ombe, anavyopenda kufuga mbuzi, lakini kuna wanaopenda kufuga mbwa. Mbwa ni mbwa ambaye ni rafiki kwa familia, pia ni kwa ajili ya ulinzi, lakini pia ni kama pambo la nyumbani, kwa sababu ni kitu tunachopenda kukiangalia. Kwa hiyo ni hobby kwanza inaanza, alafu mambo mengine yanafuata baadaye. Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa sana kwenye kufuga mbwa. Uwe na mbwa mzuri, umtunze vizuri, inakupa wewe furaha tu kama sehemu ya kivutio, kama mtu anapotoka kwenda kuangalia sio wanyama pori. Kwa hiyo unaweza kukaa nyumbani kwako kuona muangalia mbwa wako anavyocheza, mkawa mnacheza naye, mkawa mnafanya naye mazoezi, mkawa mnatembea naye. Kwa hiyo ni mbwa ni sehemu ya maisha ya mtu. Ndio.
Kuna chochote ambacho sijakuuliza kuhusiana na mbwa huyu, uspecial wake ambao pia unaweza ukaniambia ambao siujui?
Kwa kweli kuna faida nyingi sana za kuwa na mbwa, hususan kuwa na mbwa mzuri. Usinunue tu mbwa mradi umenunua mbwa. Tafuta mbwa mzuri, umweke nyumbani, atakufanyia mambo mengi ya ulinzi, burudani nyumbani. Lakini pia mbwa si adui kama watu wanavyomchukulia. Mbwa ni mtu mwenye akili. Mbwa ni kiumbe ambacho kina akili kubwa na kinaweza kujua hapa ninapendwa au hapa ninachukiwa. Kwa hiyo shauri yangu tu kwa wananchi ambao wanapenda kufuga mbwa, ukishakuwa na mbwa wako mzuri kama hivi, mjali, mtunze. Mbwa atakutetea hata kuhatarisha uhai wake.
Yote katika yote, mbwa kama huyu na jike, pengine bila shaka utakuwa na jike pia.
Majike nao.
Majike yakizalishwa yanazaa, manake yanazaa watoto wangapi?
Kawaida ya mbwa, watoto wanaweza wakaanzia kuanzia mbwa papi, kuanzia mtoto mmoja mpaka hata 16 mpaka 18 wakati moja moja, lakini mara nyingi ni kuanzia 1, 8, 10 na mara moja moja mpaka 16.
Kitoto cha mbwa mfano ameshazaa sasa, kitoto cha mbwa kimoja kinauzwa kwa shilingi ngapi?
Ndio. Mbwa akishazaa tunatunza watoto mpaka anapofikisha miezi 2, kuna kumchanja, kuna kumpa matunzo mazuri. Kuanzia miezi 2 ndo mbwa anaanza kujitegemea, ndo mtoto wa mbwa anaanza kujitegemea. Bei zake huwa zinaanzia milioni 1, milioni 1.5 mpaka milioni 2 kuendelea, kutokana na aina ya mbwa na ubora ule mbwa.
Mbwa anauzwa milioni 1 mdogo
Na mdogo, bei ya kawaida tu ambayo aina hii na hata aina zingine zote ambazo ni quality zinaanziaga kuanzia milioni 1 unapata mbwa mzuri.
wa aina hii, lakini
Unaposema uwe na pure breed, unakuwa ambaye ni mbwa ambaye ni pure breed kabisa, sio yale ambayo amechanganywa. Tunaposema kwamba habari za cross cross ndizo zinazosababisha sasa unadumaza mbegu ya mbwa na pia unaharibu uhalisia wa mbwa. Lakini ukipata mbwa ambaye ni pure breed, bei zake huwa zinaanzia milioni 1.
chochote cha kumalizia.
Na kumalizia, mimi napenda mbwa. Mbwa Wananifurahisha pia rai yangu kwa huku wafuge mbwa nyumbani. Mbwa ni sehemu ya ulinzi mzuri sana, anapiga ni kama alarm. Kama unavyofunga alarm kwenye geti lako, mbwa atakuwa ni alarm kwenye boma lako.
Sasa hebu tuonyeshe pale, tumeona kuna umoja wa wafugaji wa mbwa mkoa wa Dodoma. Hebu tuambie kuanzia huku pembeni kwa haraka haraka, pengine tuone.
Ndio. Hili ninaloliona hapa lilikuwa ni bango tulilotumia kwa ajili ya maonyesho ya mbwa, lakini pia kuna logo ya umoja wa wafuga mbwa. Sisi wafuga mbwa Dodoma tuna umoja wetu, tumejiorganize tukatengeneza umoja wetu kwa ajili ya kushauriana, kupeana elimu ya ufugaji bora. Lakini pia kama unavyoona kwa huku pembeni pembeni huku kuna wadhamini. Kama unavyoona hapa, hii ni logo yangu mimi Masawe Kennel. Kama unavyoona kuna za wengine huku, wao walikuwa ni wadhamini. Tunashirikiana mpaka na kikosi cha mbwa na farasi mkoa wa Dodoma kama unavyoona. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunashirikiana na jamii kwa ujumla kwa ajili ya kuboresha ufugaji bora wa mbwa na kuzuia ufugaji holela wa mbwa ambao unazalisha mbwa wa mtaani. Kwa hiyo tunao kama unavyoona wadhamini hao hapo, pia ni wafugaji wote unaoona hapa ni wafugaji. Kwa hiyo Mwakaleli Enterprises.
Mwakaleli Enterprises nao wanafuga wana mbwa kabisa nao.
Nao na mbwa na wako nane nane kipindi hiki hapa, nadhani baadaye au siku za huku mbeleni mtakuja kuona mbwa watakapokuja wengi katika ile eneo letu, katika ile banda letu.
Kalikacha hapa na kuna Goba Veterinary Clinic.
Ndio. Yes.
Hawa ni watu gani?
Hawa ni wafugaji. Leo walikuwa ni wadhamini ambao waliwezesha shindano la nani? Tulikuwa na shindano la matembezi ya mbwa mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Alikuwa ameshapita, lakini sasa bado tumebaki na ile turubai kwa ajili ya kumbukumbu zetu na kwa ajili ya matumizi ya umoja wa wafuga mbwa Dodoma.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Tuko pamoja. Asante.